Madaktari katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi mjini Eldoret wameanza mgomo leo baada ya wasimamizi kushindwa kushughulikia malalamishi yao ambayo hayakutekelezwa katika mkataba wa makubaliano ya pamoja CBA.
Tuko kwenye mgomo kwa sababu matakwa ya madaktari ambayo tumekuwa tukiyazungumzia kwa takriban zaidi ya miaka 3 hayajatekelezwa na management ya MTRH. Kwa hivyo kuanzia saa 6 usiku mgomo wetu umeanza. Baadhi ya matakwa hayo ni mojawapo ikiwemo wale madaktari ambao wamekuwa employed on contractual terms. Hawa madaktari wanapoteza muda mwingi sana kufanya kazi hospitali. Hawawezi jiendeleza kimaisha, hawawezi chukua loan, hakuna pension wanalipa. Kwa hivyo wale madaktari zaidi ya 25 wale wote tunataka wawekwe PNP. Tunataka hizi pesa zote kwa mpigo. Sasa hivi tunazungumzia ushuru huko juu, ule mfumo wa SHA na SHI haufanyi. Tunaona wagonjwa wetu pale tunahangaika nao. Kwa hivyo tukikuwa pale tunahangaika na hao wagonjwa wetu na ilhali hata sisi wenyewe maisha yetu hayaboreshwi.
Niko na kijana hapa alianguka na pikipiki. Nilileta wanataka kukata kidole. Sasa amemaliza wiki 2 na nimefika madaktari wamekoma. Na hiyo kidole imeoza. Sasa nitafanya nini? Hakuna yenye nitafanya. Na mtoto ndio huyo kidole inaoza. Sina pesa, nitafanya nini? Hiyo kidole sasa mguu yote itaisha. Watakatia juu. Nitafanya nini mimi? Sina pesa. Nitapeleka wapi mtoto yangu? Mtoto yangu atakosa mguu.
Tumeenda mgomo kwa sababu management ya MTRH wameweza kutimiza zile demands zetu na sio ndio new demands. In fact, sisi kama madaktari tunashangaa kwa nini management ya serikali inakubali tuende mgomo, kwa sababu yale mambo ambayo tunazungumzia si mambo mapya. Kwa mfano, mambo ya promotions, kupandisha daktari cheo. Ni daktari, ni neurosurgeon, ameenda mpaka aka subspecialize, amekuwa a top neurosurgeon, amespecialize na aka subspecialize. Alafu kutoka 2022 huyo daktari anapewa promotion letter, lakini kupandishwa cheo kwa payslip hakuna.